Collection ya albamu yangu ni ya muda mrefu sana. Yaani ni kuna baadhi ya nyimbo ambazo nilikuwa nimezifanya muda mrefu sijawahi zitoa. Ingekuwa ni msanii mwingine ambaye wasanii wa papatikaji ungekuwa hawajawahi kutoa kama exclusive, kama wewe ulikuwa ufahamu, mimi na ngoma na Rayvanny ambayo tumefanya karibu miaka 6 nyuma na ni ngoma kali.
Itarajie kuwepo kwenye album.
Obvious itakuwepo, lakini ingekuwa ni msanii mwingine ungesema ah, mwanangu Rayvanny sasa hivi mwanangu nini nitoe? Hapana. Yaani ina maana mimi najiamini kwamba na mangoma mengine makali hata zaidi ya hiyo, na sio kwamba naongea kwamba kali zaidi ya kwamba na disrespect Rayvanny, hapana. Ni kwamba unajiamini kwamba unachokifanya kinakuwa kina ubora, hakitegemei kufanya ngoma labda na fulani ndio iweze kubeba content ya nini ya albamu yangu, hapana. Lakini ni ngoma ipo, na kama ningekuwa msanii mwingine ningekuwa tayari nimeshaitoa na ngoma nyingi kali yani katika albamu yangu ambayo inakuja, kwa sababu mwanzoni kabla sijasema natoa hii album nilitaka nitoe LP, long playlist. Watu wengi wanatoa EP, extended playlist, lakini mimi nasema nitatoa LP iwe na ngoma kama 24 hivi ili niweze kucover gap la muda mrefu ambao watu nilikuwa sijatoa ngoma. Lakini baadaye nikaona acha nifanye album, official album ambayo itakuwa pale, kwa sababu mimi mara ya mwisho kufanya nilifanya mixtape ya Media ina Njaa na nilifanya na launch ilikuwa ni 2012. After there nilistop, baadaye ndo nikaja na miujiza nikataka nitoe LP mwishoni mwa mwaka jana, lakini nayo LP nikai cancel, kwa hiyo nakuja na album ambayo itatoka very soon, kama sio mwishoni mwa mwezi huu basi ni mwanzoni mwa mwezi ujao.
Mbali na Rayvanny pamoja na Stopa Rhymes, tutarajie kolabo zipi za wasanii gani, majina gani mengine makubwa yatakao kuwepo ndani ya albamu yako?
Sio majina makubwa tu, kuna watu wengi ambao kuna brand new artist ambao wana talanta kubwa watapatikana pale. Jina kwa Warawara yuko na watu wengine wengi. Bonta, kama walikuwa hujui Bonta ni ndugu yangu wa damu, labda hiyo nakupa exclusive.
River Camp Soja najua alikuwepo mule ndani pia.
Ni ndugu yangu wa damu kabisa.
Brother.
Kabisa wa damu.
Baba mmoja mama mmoja.
Ah, ni ndugu yangu wa damu. Sasa wewe
mtoto wa shangazi wa binamu.
Ah, ni kwa Bonta ni mtoto wa dadangu. Okay. Ya, mtoto wa sister yangu kabisa. Kwa hiyo mamangu mimi yeye ni bibi yake.
Kwenye ni brothers.
Yes.
Yeah, na mtazamaji wa Kiswahili TV, kama unavyoona nipo na Stopa Rhymes pamoja na Shahbang. Leo ametuletea bonge la ngoma bana la kwenda kwa jina la Rhymes na Ladha. Kama bado hujacheki na hiyo ngoma, basi ingia kwenye YouTube channel ya Shahbang, utaweza pia kula mziki mzuri. Kuna chupa moja kali sana pale. Stopa kule ameandika kinoma huyu jamaa, kama unamkumbuka, mtu tatu ndani ya track moja. Ni track ambayo pia ina ukubwa wake katika mziki wake. Lakini pia usiache kuingia kwenye channel ya Shahbang kwa ajili ya kucheki na hiyo ngoma, na ametuambia pia suni mwisho wa mwezi huu tutarajie bonge la album. Katika hiyo albamu sio Stopa peke yake, lakini atakuwepo pia na Rayvanny, Bonta Maarifa, ni watu ambao watakuwa wameua kinoma noma humu ndani. Lakini kitu kingine kama walivyotuchana pia hao wote bana walikuwa ni River Camp, kama ulikuwa hujui ni family pia River Camp, lakini bado wanaendelea kuishi ndani ya River Camp.